Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel zetu za mapishi. Leo nimeungana na YouTubers wenzangu kutoka East Africa. Tutawaleteni mapishi tofauti za snacks ama bites kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zetu kila wiki. Video ya kwanza itakuwa ni kutoka kwangu Rukia's Kitchen. Nitawaleteeni mapishi ya viazi bajia ama kwa jina lingine makabaisa. Makinika nami hadi tamati. Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika viazi bajia ama viazi slesi ama makabaisa kwa jina lingine. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika upishi huu utatumia viazi vibichi. Nimetumia viazi vinne vikubwa. Vikate slice nyembamba kama hivi ili iwe rahisi kuiva. Kisha weka kitunguu maji kimoja kilichokatwa slice nyembamba kama hivi, na kisha utaweka kotmiri ama dania kwa jina lingine, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako. Fuatilia na unga wa dengu takribani vijiko viwili ama vitatu vya kula na uchanganye vizuri, alafu utatia maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako uwe mwepesi, ila usiufanye mwepesi sana. Mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi na viazi vyako viko tayari kuchomwa kwa mafuta. Weka mafuta kwa karai, hakikisha imepata moto kabla ya kuweka viazi, kisha tumbukiza viazi vyako kwa mafuta mbalimbali ili visishikane. Ukimaliza kuweka viazi vyako, viwache vipikike na kisha vigeuze upande zote ili viive na kupata rangi nzuri ya golden. Viazi vyako vikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, viazi vyako vya slesi viko tayari. Vitoe kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yaingie katika tishu. Na viazi vangu vya slice viko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa ukwaju ama chatini ama sosi yoyote upendayo, na enjoy viazi vyako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za viazi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini. Video ya pili inayofuata ni kutoka kwa Tajiri's Kitchen. Atatuletea mapishi ya mbatata za cheese tamu sana. Makinika naye hadi tamati.
Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya viazi vya cheese, na hivi ndio viazi vyetu vitakavyofanana. Viazi hivi ni vitamu sana na natumai mtapenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, utahitaji kuwa na viazi viwili ulivyovichemsha. Alafu sasa utabonda viazi vyako vizuri. Okay, kufikia hapa viazi vyetu vimesagika vizuri. Kwa hivyo sasa tutaweka chumvi, na chumvi utaweka ile size unayopenda mwenyewe. Tutaweka manjano kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, pilipili ya kuponda kijiko kimoja cha chai, dania kavu kijiko kimoja cha chai, garam masala kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Alafu tutakoroga vizuri. Okay. Nimeona nitumie hii Ndio ichanganye vizuri. Alafu sasa mwisho kabisa tutaweka cheese. Hapa mimi natumia cheddar cheese kikombe kimoja. Utakoroga tena vizuri hadi ichanganyike. Okay, na mchanganyiko wetu umekuwa tayari kama mnavyoona. Okay. Utachukua tray yako kama hivi. Kama huna tray hata sinia pia inaweza kufaa. Alafu utaweka lailoni. Alafu sasa utautandaza vizuri. Tandaza vizuri, uhakikishe kote kuko saizi moja na iwe flat yote vizuri kabisa, iwe level moja. Okay, baada ya kumaliza kuutandaza vizuri, sasa tutaufunika na hiyo lailoni tena hivyo. Tutafunika vizuri kama hivi. Alafu sasa tutaweka kwa friji kwa muda wa lisali moja ama masaa. Okay, hapa ni baada ya lisali moja. Alafu tutachukua kisu tutakata. Hasa hapa inategemea na ule ukubwa utakaotaka. Ukitaka ziwe kubwa ama ukitaka ziwe ndogo. Okay, alafu hapa niko na unga wa ngano na hapa ni yai nimelipiga na hapa niko na chenga za mkate. Kwa hiyo sasa tutachukua tukitumbukiza katika unga hivi, alafu utatia kwa yai, alafu utoe kwa yai uweke kwa mkate. Alafu baada ya hapa tunachoma. Kwa hivyo acha nifanye zote kisha sasa ni wakati wa kuchoma. Nimemaliza kuzitengeza zote kama hivi. Kwa hivyo sasa tunazichoma, na kisha mafuta yako yasiwe ya moto sana, usipike na moto mwingi sana, moto wa kiasi. Alafu sasa tunaanza kuchoma, na hapo utafanya ile rangi unayotaka. Okay, na sasa ziko tayari kutoa. Sasa nitaendelea kuchoma zote hadi nimalize. Okay, mpaka hapa tumemaliza mapishi yetu ya siku ya leo, na zingine nilizifanya dark, zingine nikazifanya light. Kwa hivyo nategemea vile utakavyopenda. Kwa hivyo natumai mmependa pishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Ziko crunch vizuri kabisa.
Yeah. Na video ya tatu inayofuata ni kutoka kwa Sabrina Kitchen. Atatuletea mapishi ya vidole vya Zainabu, kwa jina lingine Asabe Zainab. Makinika naye hadi tamati.
Asalamu alaikum. Karibuni tena. Leo nitatengeneza hii Arabian dessert ambayo nilikula Omani nikaipenda sana. Kwa hiyo leo nitaitengeneza, nitajaribu. Nimeamua kufilm ili na ninyi muweze kufaidika.
Nimeshaiacha kidogo kwenye ile shira, sasa hivi nimetoa. Kama kuna mtu yote anajua hii na anaona nimekosea sehemu, naomba anisahihishe kwenye comment, kwa sababu pia nimesahau kidogo. Asanteni sana kuangalia na karibuni tena, na msahau kusubscribe na kulike na kunifollow Instagram, na kama mna swali ulizeni kwenye comment.
Na video ya nne inayofuata ni kutoka kwa Farwat Kitchen, atatuletea mapishi ya bajia za dengu za mayai tamu na kwa njia rahisi. Makinika naye hadi tamati.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya bajia za dengu za mayai. Natumai mutaenjoy na mutafaidika na mapishi haya. Kwa hiyo niko na mayai matano ambayo kwamba nimeyakata kama hivyo mnavyoona, unga wa dengu, kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja, kitunguu thomu, chumvi kiasi, baking powder, majani na majani ya nimrod. Ambapo kwamba kitunguu maji na pilipili boga nimezikata ndogo ndogo kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo nitatia unga wa dengu kwenye bakuli. Nitatia unga wa dengu, baking powder, chumvi, alafu nitatia na mahitaji mengine yaliyobaki. Kisha nitakoroga unga vizuri, nitatia maji niendelee kukoroga. Tahadhari sana usitie maji mingi unga wako ukawa mwepesi. Hakikisha unga wako unakuwa mzito kuliko ule wa kuchomea viazi. Kwa hiyo nitatia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Na unga ukishakuwa tayari nitabandika mafuta motoni, alafu nianze kuchoma bajia zangu. Nitachukua yale mayai nitie kwenye unga, alafu nitie kwenye mafuta. Na hakikisha moto si mkubwa sana unapopika, ili bajia zako zisishike rangi wakati hazijaiva ndani. Kwa hiyo zipike kwa moto wa kiasi ili zishike rangi nzuri. Na baada hapo bajia zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatkitchen, na pia msisahau kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya, na pia mkiwa na maswali au mnahitaji maelezo.
Na video ya tano inayofuata ni kutoka kwa Modnals Cooking, atatuletea mapishi ya mtaba kwa njia rahisi. Samahani, katika video yake haina sauti. Makinika naye hadi tamati.
Na video mwisho kabisa itatoka kwa Bizmagic Kitchen, atatuletea mapishi ya bajia za kunde. Makinika naye hadi tamati.
Hello guys, karibuni Bizmagic Kitchen. Naomba msisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Asante. Leo tawaletea upishi wa bagia za kunde, na hapa naonyesha kunde ambazo kabla zijalowekwa na zilizotolewa maganda tayari. Mimi niliziloweka usiku kucha, lakini unaweza ukaloweka masaa 6, ni sawa kabisa. Na mahitaji yetu hapa nina kitunguu maji na vitunguu saumu na pilipili na chumvi nusu kijiko cha chakula. Lakini pia unaweza kuongeza tangawizi, ukaweka yale majani ya korianda ama kotmiri, haina shida, ni mbwembwe tu zako mwenyewe unazotaka, ruksa kuweka. Na hapa wakati wa kusaga nimeweka chini kunde kiasi, alafu nikaweka vitunguu maji na vitunguu saumu na chumvi na pilipili kama inavyoonekana hapo kwenye video. Alafu naongeza tena kunde zingine kwa juu, na zenyewe pia nitaweka kiasi, nitazibakisha zingine nitasaga baada ya kusaga hizi kwanza. Zile za pembeni nitazisaga baadaye. Kwa hiyo hizi kwanza nitazisaga sasa hivi. Alafu kama blender yako haina uwezo wa kusaga kunde bila kuweka maji, unaruhusiwa kuweka maji, weka. Ila mimi kwangu hii inasaga vizuri bila kuhitaji maji. Hapa tayari nimeshasaga na nimemaliza na zimesagika vizuri. Unapoweka maji ukimaliza kusaga, zichuje kwenye chujio kwa sababu huhitaji mimaji maji. Naona hizo tayari, kwa hiyo nitazimalizia zile zilizobaki hizo, alafu nitakuja kuonyesha. Hapa tayari nimeshazisaga zote na hizi ziko tayari kwa ajili ya kukaangwa. Angalizo jamani, mafuta yanatakiwa yawe ya moto, lakini hayatakiwi kuwa ya moto sana. Haya ya kwangu yalipata moto sana kiasi kwamba nilivyoweka tu hizo kunde hazikuchukua muda zikaanza tayari kutaka kubadilika rangi. Kwa hiyo mimi nilipunguza moto baada ya kuona kwamba moto ni mkali sana. Unataka bagia ziive nje mpaka ndani, sio tu nje zinapata rangi nzuri alafu ndani zinakuwa mbichi. Kwa hapa nilipunguza moto nikaziacha zikaiva vizuri nje mpaka ndani, na tena zikapata rangi nzuri sana yani, na zilikuwa tamu sana. Hapa tayari zimeshaiva, zimepata rangi nzuri sana, ziko tayari kwa kuepuliwa. Na pembeni nina sahani yangu na paper towel kama hivyo, alafu nitaipua niziweke pembeni zijichuje mafuta, na baada hapo nitazimalizia zile zilizobaki zile. Haya jamani, na bagia zetu ndio hizo tayari zimeiva vizuri, zimepata rangi nzuri. Unaweza ukala kwa chutney yoyote ile. Na hapa ndo tumefika mwisho wa video yetu na pishi letu. Asanteni kwa kuangalia, naomba msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Pia naomba mnifollow Instagram na posti kila siku. Kwaherini guys.
Asanteni sana kwa kuangalia video hii na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, please usisahau kusubscribe katika channel zetu zote ili usipitwe na video zetu kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.